Mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu, kuchagua madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na sasa Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine vipo kwenye mchakato wa kura za maoni kuwapata wagombea wanaoweza kupendekezwa kupeperusha bendera za vyama vyao, kwa maana ya intra-party nomination kwenda kwenye inter-party competitions. Na kwa mantiki hiyo tumewaelekeza wasimame katikati, wala wasiwe kwenye mifuko ya watu, jambo linaloweza kupelekea kupasuka kwa amani iliyokwisha jengwa katika mitaa yao. Na mwisho watambue jukumu lao tunapoelekea kwenye uchaguzi wa kulinda amani katika maeneo yetu. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunamsaidia mwananchi na mpiga kura nyakati za kura zitakapotimia kwenda kupiga kura bila vitisho vya mtu yoyote. Tukisema uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, tunachokiangalia free and fair election. Indicator mojawapo ni kwamba je, wapiga kura walijitokeza kwa wingi, ndio au hapana? Je, wapiga kura kulikuwa kuna vitisho vya aina yoyote vilivyopelekea kutojitokeza kupiga kura? Kama jibu ni ndio, maana yake uchaguzi huo utakuwa hauko huru na haki, kwa sababu wapiga kura walikuwa na vitisho vya kutokwenda kupiga kura. Tulichokizungumzia ni wao kusimama katikati kuhakikisha wote wana exercise jukumu lao la kikatiba, la kisheria, la kuhakikisha wanawapata viongozi au tunachagua viongozi kwa mujibu wa sheria zetu, ili mwisho wa siku taifa letu liendelee kujengwa katika misingi ya haki, misingi ya utu, misingi ya uwazi, misingi ya demokrasia kama moja ya elements za good governance ama utawala bora.